Kuna watu niliona juzi Serena, wabunge wengine na senators wakicomplain mambo ya Raila kuleta umoja ya kitaifa kama hii ambayo amefanya na Rais William Ruto. Tunataka kusema hiyo vitu ikome, na wengi walitoka hapa kwetu. Hao wabunge tuko na caucus moja peke yake ambaye inaongozwa na mimi kama chairman. Hatuwezi kuweka mbili kama vile wanataka kuanzia vitu zingine. Ninaona hao wabunge waache na wako kwa caucus hii ambayo tunaendelesha hii ya Western Regional Caucus. Hatutaki division nyingine ya kuanza kuharibu, hapana. Na wako na tamaa ati wengine hawakuteuliwa kuwa mawaziri kama Sifuna na wengine ati na Eugene. Mimi nataka kuambia watu ya Bungoma nyinyi, na kwanza naonanga hapa Webuye Misikhu, Eugene ametoroka Trans Nzoia, hatuone akiweka mkutano huko. Hata matanga Trans Nzoia walifukuza. Sasa anakujanga hapa, ndio naona Misikhu, ndio naona Webuye. Eugene, kaa kwako Trans Nzoia, jenga Trans Nzoia. Si kutembea hapa ati oh, sijui waanze kuconvince watu, watu waanze kupoteza network. Nyinyi ni watu wazuri na tumeshika network ya Bungoma, Vihiga, Trans Nzoia, Bungoma, Busia, Kakamega. Hiyo ndio njia peke yake ambayo sisi tuko nayo watu ya Western. Na hatutaki mtu alete confusion kama Eugene. Amekuwa kwa serikali miaka mingi. Hata wakati alikuwa kwa ile ya sheria walifuta Nancy Barasa ati alionyesha Watchman kidole hivi na akafutwa na hakuongea kitu. Amekuwa kwa defense, amekuwa kwa water. Sasa hii ndio unasikia Mheshimiwa Didmus anaongea maji inakuja, na yeye ndiye alikuwa minister ya maji. So hata hii tumia akili, si kudanganywa tu ati adu efwe. Oh, efwe kitu gani? Sasa ile ndiyo si ile mfuko chilu pia jinenyo hamulia. Si lazima nitoe ni wakawie ndio mshibe. Kwa hivyo watu kuja kudanganya wananchi hapa ati wanaweka mkutano Kakamega Jumatatu, hatutaki hiyo. Na naambia watu ya Kakamega, angalia mbele, mambo ya maandamano yalikwisha. Tunataka sote tuungane na Rais William Ruto na serikali yake ikiwemo Wetangula kama spika, ili serikali iendeshwe kisawasawa. Wakati ikifika 2020, 2032, 2027 tunarudisha William na tutamrudisha. Tunaona kazi ile anafanya ni mzuri, na muendelee kuuza hiyo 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 hiyo. Elewa. Na ninalaumu sisi viongozi kama wabunge kutoelimisha wananchi wajue finance bill ni nini na pesa ya ushuru yenyu inafanya kazi gani. Sasa pesa yenyu ndio hiyo. Tunashukuru Rais kwa uteuzi ambaye alifanya juzi ya cabinet yake mpya. Hata wameweka Gen Z mmoja, wale walikuwa wanapiga kelele, iko Gen Z mmoja katika hiyo cabinet. Kwa hivyo Gen Z wafurahie. Na nataka Wakenya wote kuanzia Mandera mpaka Busia na kuanzia Migori mpaka Turkana, sisi Wakenya wote tushirikiane kwa minajili ya kujenga nchi yetu upya. Nchi hii tukiharibu vile juzi tumekuwa tunaharibu, tunarudisha Kenya nyuma sana. Na kujenga nchi sio kitu kidogo. Tumejenga, tumefika hatua. Imagine kama saa hizi tujenge hii ghorofa ikue, wananchi waingie, alafu tuangushe. Hiyo ni hasara ama ni maendeleo? Si ni hasara? Sasa je, Kenya yetu tuichunge na tuwe watu ambao wanapenda nchi yao. Kama kuna kitu tunasemezana, tuongee kwa pamoja.